Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninaenda kuomba leo. Na ninaenda kuomba kwa ajili ya mapando. Mapando ambayo kwenye Biblia yameandikwa katika pia kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 13. Maandiko yanasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Usiku huu ni wa kung'oa mapando. Kila mapando ambayo Baba hajapanda yatang'olewa. Nilikuwa ninamwombea binti yangu mmoja katika ulimwengu wa roho, mtoto wangu wa kiroho. Juzi ameomba, ni usiku wa kuamkia jana, akaota kama kuna kitu ameingiziwa katika tumbo lake, alafu akaamka. Alivyoamka ghafla amani ikapotea, lakini baada ya muda mfupi akaona kwamba kuna hali fulani imebadilika kwenye mzunguko wake wa hedhi, kwa sababu alikuwa ametoka kuingia period sio muda mrefu. Akajikuta tu kuna kitu kama kimebadilika. Mara baada ile hali kuisikia usiku kwamba kuna kitu fulani kama ameingiziwa, lile ni pando la adui. Kwa nikamwambia tutaomba, tukaomba wote, na jana tumeomba wote, na leo naendelea na maombi naye kuling'oa lile pando la adui ambalo liliwekwa ndani yake kupitia ndoto. Na kuna mwingine akawa ameshirikiana pamoja nami kwa habari ya ndoto pia ambayo ameiota, ni pando la adui alilipanda hilo. Akawa anasema, akasema, mchungaji, niliota ninashiriki tendo la ndoa na mama yangu, halafu mara baada ya hiyo asubuhi yake mimi na mama tukagombana kabisa, hatukuwa katika hali nzuri mpaka hivi leo. Lakini anasema katikati ya hapo pia nimeota ninashiriki tendo la ndoa na mtoto wangu, na akasema hivi, ghafla mara baada ya hiyo ndoto akajikuta kesho yake ghafla tabia zile za utotoni mbaya za yule mtu ambaye ananiambia zipo kwa mtoto wake. Anamuona mtoto wake na tabia zote mbaya kama zilivyo. Sasa yale ni mapando ya adui. Kwa maandiko anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Huu ni usiku wa ukombozi, usiku wa saa 9 usiku, kung'oa mapando ambayo adui ameyapanda ndani ya maisha yetu. Unaweza ukawa ulikuwa unafanya biashara nzuri, ghafla adui akaweka pando lake hapo, biashara ikaharibika moja kwa moja, ukawa huoni tena matunda, ukajikuta tu wateja wameondoka. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, nilikuwa naomba naye, akaniambia, mchungaji, nimeanzisha biashara yangu imeenda vizuri, ghafla kuna kitu kikaingia, sitaki hata kuiona hiyo biashara, hata huo mtaa sipiti tena, ni biashara yangu. Anaishia tu wale wadada kuuza, anawaambia mmeuzaje leo kiasi kadhaa, sema basi, hataki hata kufuatilia biashara yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna pando limepandwa. Hilo pando huwa linaleta uharibifu. Unakuta mtu alikuwa ni mzima kabisa wa afya, halafu ghafla tu roho za magonjwa zimeanza kumvamia. Adui ameanza kupanda gonjwa hili, anapanda na gonjwa lile, anapanda na gonjwa hili, anajikuta mtu ambaye alikuwa ni mzima, ghafla mapando ya magonjwa yameshapandwa na adui. Huu ni usiku wako wa kukombolewa. Kila pando asilolipanda Baba litang'olewa leo. Yale mapando ambayo adui aliyapanda yatang'olewa. Angalia, kuna mtu mmoja akawa pia anasema nami, akawa ananiambia, akasema, mchungaji, huu mwanaume alikuwa ni mtu mwema sana, mwema sana, halafu ghafla amekuwa mbaya mpaka nimeshangaa, amekuwa adui yangu mpaka nimeshangaa, nashindwa kuelewa sijui nini. Akawa ananiambia, ni jana tu alikuwa ananiambia, akawa ameamka akaniambia kwamba nilikuwa natamani kukuua. Yaani kila siku unajua hapo unapopita pita hapo, oh, nadhani unajipitisha mbele yangu, lakini mimi natamani, nasema huyu nitamuua lini? Akawa anajiuliza yule mama, au sasa hivi sasa ubaya wote umetokea wapi? Akaambia, bwana usiniulize, mimi sijui, lakini natamani kukuua. Kwa hiyo yule mama ikabidi aondoke aende kwa ndugu yake, akamkimbia, akasema sasa kama unataka kuniua chochote kinaweza kikatokea. Ni mapando ya adui hayo. Haelewi ni nini kimetokea yule mama, hajui kuna shida gani, hajui imeanzia wapi, lakini kuna siku adui aliweka pando, alipanda kitu ndani ya maisha ya mahusiano yake, na ghafla kikasababisha ile hali ya upendo ikaondoka.
Juzi nilivyokuwa nikifanya maombi hapa ya nyota kung'aa, ya nyota kung'aa, alafu kuna mama moja pia akawa ameshuhudia, ananiambia mchungaji, mke wangu, mimi mume wangu alikuwa ana tabia mbaya dhidi yangu mpaka nikawa nashangaa. Ulivyoomba tu kama kuna kitu kimemng'oka, anaona kabisa kuna kitu kimeondoka. Akaambia nashangaa, hivi kweli hata jana ameweza kushiriki tendo la ndoa na mimi, sielewi nini kimetokea. Akasema mchungaji, hadi nashangaa. Akasema nashangaa. Ametuma hata ushuhuda wake, nadhani ukiangalia kwenye zile shuhuda nimezituma, ama kama sijatuma bado nitatuma hivi punde, sio muda mrefu. Lakini ni kitu ambacho kilikuwa kimekaa kwa mtu wake, alafu ghafla lile pando likang'olewa. Baada ya kung'olewa kwa yale maombi ya kung'ara, hiyo hali ikaondoka na sasa mahusiano yamerudi. Anasema eti hadi ananiuliza ya kwamba hivi mbona mpaka sasa hajarudi mke wangu, ana shida gani? Anasema hiyo kitu mimi niulizwe, mimi nirudi, naumwa, nirudi hivi, yani hiyo ninajijua mimi. Akasema kuna kitu Mungu amekiweka. Sasa anasema hivi, hata usiku wa leo wa saa 9 kuna pando Mungu anaenda kuling'oa, lile pando ambalo hajalipanda yeye. Kila pando ndani ya maisha yako ambalo Mungu hajalipanda yeye linaenda kung'olewa hilo pando, linaharibiwa hilo pando. Kwa maana uharibifu ambao adui ameupanda ndani ya maisha yako sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo linaenda kung'olewa pando ambalo Baba hajalipanda. Nataka niombe sasa. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya ukombozi huu wa saa 9 usiku, maombi haya mfalme wa amani, ambapo adui amekuwa yuko bize kupanda uharibifu. Hata usiku wa leo adui yamkini anafanya kazi ya kupanda uharibifu ndani ya maisha ya watoto wako, ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Nami kama nabii wa Bwana, kuhani wako Mungu aliye hai, ninakuja mbele ya uso wako na mafuta yako e Bwana, ukinituma kwa ajili ya kwenda kuharibu na kuangamiza na kuteketeza na kung'oa mapando yote ambayo adui ameyapanda ndani ya maisha haya. Usiku huu yanaenda kung'olewa mapando ya adui, mapando ya uharibifu yaliyopandwa katika ufahamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pando la uharibifu ambalo adui amelipanda katika ufahamu huu ninaling'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mapando ya msongo wa mawazo ambayo shetani ameyapanda ndani ya maisha ya ndugu huyu, mawazo yamekuwa ni mengi, msongo wa mawazo umekuwa ni mwingi, ndani yake hana amani tena. Adui umepanda uharibifu, nami nang'oa huo uharibifu katika jina la Yesu. Ninang'oa uharibifu uliowekwa kwenye ufahamu, ninakomboa ufahamu huu katika jina la Yesu. Ninayakomboa mawazo haya katika jina la Yesu. Ninazikomboa tafakari hizi katika jina la Yesu. Maana umesema Mungu aliye hai, pando liwalo lolote ambalo wewe Baba hujalipanda litang'olewa. Na asubuhi hii, usiku huu, umenipaka mafuta kuyang'oa mapando yote ya adui ambaye ameyapanda kwa watoto wako, na watoto wako wanakuwa huru sasa. Ninaona mtu mmoja anafunguliwa, ufahamu wake unafunguliwa katika jina la Yesu, mawazo yake yanafunguliwa katika jina la Yesu. Ninaona msongo wa mawazo ukiondoka, ninaona tafakari za uharibifu ambazo adui ameziweka zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona mtu mmoja ambaye pando la adui lilipandwa kwenye maisha yake rohoni, na ghafla akawa hataki kusikiliza ibada, akawa hawezi kusoma neno, akawa hawezi kutafakari neno, akawa hawezi kuomba. Na wakati mara ya kwanza hivyo vitu vilikuwa vinatiririka kama maji, adui akapanda uharibifu. Mungu aliye hai, kama Bwana wangu ishivyo, ninang'oa uharibifu huo, ninang'oa mapando hayo ya uzito katika ulimwengu wa roho. Hali ya uzito wa maombi ninaing'oa kwa jina la Yesu. Hali ya uzito wa kusoma neno ninaing'oa kwa jina la Yesu. Kila aina ya uzito katika ulimwengu wa roho, uzito wa kiroho ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninasabaratisha uzito, ninauharibu uzito katika jina la Yesu Kristo. Ninaita wepesi, ninaita wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, Nakuja mbele zako niking'oa mapando ya magonjwa ambayo adui ameyaweka, ameyapanda ndani ya maisha haya, kuleta uharibifu ndani ya mwili huu. Mapando ya magonjwa katika jina la Yesu ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa magonjwa yote ambayo adui ameyapanda ndani ya maisha haya, magonjwa ya kila aina kwa majina yake ninayang'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyokaa kwenye damu, magonjwa yaliyokaa kwenye tishu za mwili, magonjwa yaliyokaa kwenye viungo vya mwili, magonjwa mahali popote alipokaa, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa allergy ya kila aina, ninang'oa allergy ya kila aina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaing'oa kila allergy katika ulimwengu wa roho, ile allergy iliyoshikilia maisha haya, allergy iliyoshikilia maisha haya, kwamba mtu huyu chochote kinachokuja mbele yake kinachomletea hali ya allergy, ninaking'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale mapando adui ameweka mapando ndani ya sura yako, ameweka chunusi ndani ya sura yako, hali ya kutokukubalika ndani ya sura yako, ameweka hali ya muonekano mbaya kwenye sura yako, katika jina la Yesu ninang'oa hilo pando la uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninang'oa pando la uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna mtu mmoja anakombolewa, sura yake ghafla ilikuwa na chunusi nyingi sana. Zile chunusi alidhani ni kitu cha kawaida, lakini kumbe adui aliweka pando. Ninaling'oa hilo pando usiku huu wa ukombozi, ninaling'oa hilo pando na sura yako ninaamuru irejee katika hali ya ulaini, hali ya kawaida, hali ya uzuri wa awali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaonyeshwa kuna mtu mmoja ambaye tumbo lake limekuwa kubwa, ni mama, ni binti moja, tumbo lake limekuwa kubwa sana na anajishangaa kwa nini linakuwa kubwa, lakini adui ameweka muonekano mbaya kwako. Si mpango wa Bwana, ni adui ameweka pando ili uwe na muonekano mbaya tu, imradi uonekane vibaya tu. Ninang'oa pando hilo katika jina la Yesu. Ninaamuru tumbo lirudi kwenye hali yake ya kawaida kwa jina la Yesu. Ninaharibu pando la uharibifu, ninaharibu pando la uharibifu kwa jina la Yesu. Pando lililopandwa na adui kwenye tumbo hili ninaamuru ling'olewe, ninaling'oa sasa katika jina la Yesu. Mapando yaliyoharibifu ya uharibifu yaliyowekwa ndani ya maisha haya hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Pokea muonekano wa awali kwa jina la Yesu. Pokea muonekano wako wa awali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakuja mbele zako, e mfalme wa amani, niking'oa mapando ya uharibifu ambayo adui ameyapanda kwenye maisha haya, kazini kwake, mahali anapofanyia kazi. Adui ameleta faraka, ameweka pando la uharibifu kwa mabosi wake, ameweka pando la uharibifu kwa wafanyakazi wenzake. Hali ya kutokupendwa imeingia ndani yako, hali ya kutokukubalika kazini imeingia kwa ajili ya pando la uharibifu ambalo adui amelipanda. Ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninang'oa pando la uharibifu ambalo adui amepanda ofisini kwako, kazini kwako. Ninaling'oa lile pando katika jina la Yesu. Uharibifu ambao adui ameweka ndani yako ninaung'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na mapando yaliyopandwa kwenye biashara yako. Ghafla umejikuta faida hauipati. Ninaenda kinyume na mapando ambayo adui ameyaweka ndani ya biashara yako, hata amekupotezea baadhi ya wateja, amepoteza mng'aro katika biashara yako. Ninaenda kinyume na hilo pando la uharibifu ambalo adui ameliweka ndani ya maisha yako. Ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninaling'oa katika jina la Yesu. Ninalibatilisha pando la adui, ninaling'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita ukombozi wa watoto, mapando yaliyopandwa kwa watoto wako kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaona maombi haya yanamkomboa mtoto wako. Kuna mtu mmoja haelewi ya kwamba mtoto wake ameanza kuangalia picha za ngono. Mwingine ninaona mtoto wake ameanza kujichezea sehemu zake za siri na haujui, lakini hili pando linang'oa uharibifu huo. Ninaona Bwana aking'oa, ninaona Bwana aking'oa. Bwana amenipaka mafuta kuachilia Nguvu mpya na kung'oa uharibifu kwa watoto wako katika jina la Yesu. Ninang'oa huo uharibifu katika jina la Yesu. Ninang'oa huo uharibifu, roho chafu za kujichezea, roho chafu katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa hizo roho chafu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mtoto huyu anakombolewa. Ninaona Bwana ukimkomboa, uking'oa pando la uharibifu ambalo shetani ameliweka kuharibu future ya mtoto huyu. Ninaamuru sasa pando hilo ling'oke katika jina la Yesu. Linang'olewa pando, linang'olewa hilo pando, hiyo hali na desire hiyo, hamu hiyo na shauku hiyo ambayo adui ameiweka, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Shauku hiyo ya uharibifu iliyowekwa ndani ya mtoto wako, ninaing'oa ile hamu ya kupotoshwa, marafiki wabaya. Shetani amepanda marafiki wabaya kwa watoto wako. Ninang'oa mpango huo, ninaharibu pando hilo, ninaling'oa hilo pando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana watoto wanakombolewa, watoto wanakombolewa, watoto wanakombolewa. Ninatamka ukombozi wa watoto ndani ya maisha yao. Roho Mtakatifu, huyu mtu anayenisikia anaye watoto, ninawakomboa kwa damu ya Yesu, ninawakomboa kwa damu ya Yesu. Mapando ambayo adui ameyapanda hayatafanikiwa, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayaharibu yale mapando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaingia ofisini kwako hivi navyoongea katika ulimwengu wa roho, ninaingia ofisini kwako mahali unapokaa, ninaingia ofisini kwako kwa watu unaofanya nao kazi, na wewe mfanya biashara, ninaenda kwenye kazi yako ya biashara, ninaenda pale kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Nataka niikomboe ofisi yako, nataka niikomboe hiyo kazi ya mikono yako, kwa maana ya biashara yako, kama Bwana ishivyo, na kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakomboa ofisi ya ndugu huyu, ninakomboa biashara yake, ninakomboa ofisi ya ndugu huyu, ninakomboa biashara. Pando liwalo lolote lililopandwa kwenye ofisi hii ninaling'oa katika jina la Yesu. Pando liwalo lolote lililopandwa kwenye biashara hii ninaling'oa kwa jina la Yesu. Mapando ya uharibifu ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwenye afya, uzima kwenye biashara hii, kukawe na biashara na faida. Ninatangaza uzima na afya njema kwenye ofisi hii, kukawe na amani sio ya kawaida. Giza naliondoa, ninang'oa mapando ya giza, ninayaharibu mapando ya giza kwenye biashara hii, kwenye ofisi ya ndugu huyu, mahali anapofanyia kazi, mahali alipoajiliwa, mahali penye biashara yake. Ninang'oa giza, mapando ya giza ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa rehema na neema. Asante Roho Bwana, maana umenipa neema ya kuingia kwenye ndoa na mahusiano na uchumba wa ndugu huyu anayenisikia, niking'oa yale mapando ya adui. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wapo wachumba ambao ni mapando ya adui, sio wachumba, ni mapando ya adui kwa ajili ya kuharibu hatima ya ndugu huyu anayenisikia ambaye bado hajaoa wala kuolewa. Na hii ndoa ambayo imeingiwa na mapando ya uharibifu, amani imeondoka, mahawala wameichukua hiyo ndoa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaikomboa ile ndoa katika ulimwengu wa roho, ninaikomboa ile ndoa katika ulimwengu wa roho, ninaikomboa kwa jina la Yesu, ninaikomboa kwa jina la Yesu. Ninaiamsha tena ile ndoa iliyokufa, mahusiano yaliyokufa, amani iliyokufa, ninaiamsha tena yale mapando ya uharibifu yaliyopandwa kwenye amani, yaliyopandwa kwenye sexual desire, kwenye ndoa hii, wa hali ya hamu ya tendo la ndoa imeondoka. Adui amepanda uharibifu, ameweka uharibifu kwenye kitanda wanacholalia. Kwa jina la Yesu ninakomboa hicho kitanda, ninakomboa hayo mahusiano, ninakomboa hiyo ndoa, ninakomboa, ninamleta, ninamvuta yule mume aliyeibiwa na kahaba, ninamleta na kumvuta na kumrejesha nyumbani kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninairejesha ile ndoa iliyopoteza testi, ninairejesha ile ndoa iliyopoteza ladha kwa jina la Yesu. Ninairejesha sasa vita iliyokaa iliyopandwa na adui, ninaisitisha, ninaisitisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho chafu iliyokaa kwenye ndoa ninaing'oa sasa. Roho chafu na pando la uharibifu ninaling'oa sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu wetu uliye hai, ninaenda kinyume na mapando ya uchumba, yale mapando katika uchumba, katika jina la Yesu. Ule uchumba usio sahihi umekaa kama pando la mateso ili mtu huyu ateseke baadaye. Ninang'oa pando hilo katika jina la Yesu. Ninakomboa uchumba huo katika jina la Yesu. Ikiwa adui aliweka faraka kwenye uchumba wa mtu sahihi, ninarejesha hiyo faraka iliyopandwa, ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ninarejesha amani, ninarejesha muunganiko katika jina la Yesu. Ninaukomboa uchumba wako leo, ninaukomboa uchumba wako leo, ninaukomboa uchumba wako leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninang'oa mapando ya madeni, roho za kudaiwa katika jina la Yesu. Mapando ya madeni, roho za kudaiwa ninazing'oa leo. Yale mapando leo ninayang'oa leo katika jina la Yesu. Ninaharibu usiku wa saa 9, ninabatilisha yale mapando ya nguvu za giza yaliyopandwa kuleta madeni, hali ya kudaiwa. Ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho, yamekaa kama mapando ya mateso ndani ya maisha yako. Ninayafuta madeni kwa jina la Yesu. Ninayafuta madeni ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Roho chafu za madeni ninazibatilisha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ninaenda sasa kinyume na mapando ya umaskini ndani ya maisha haya. Fedha haionekani, hali ya fedha kutulia. Ninang'oa mapando ya uharibifu kwenye akaunti zako za fedha, kwamba zinakosa matuo. Fedha ikiingia muda huo inatoka. Ninaweka pando la Mungu la kulinda hiyo fedha kama Bwana ishivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamuru sasa mapando ya fedha kuliwa, yale mapando ya adui yanayokula fedha ninayang'oa leo katika jina la Yesu. Ninayabatilisha, ninayaharibu leo yale mapando ya uharibifu yanayokula fedha za ndugu huyu. Kila anapoweka fedha kwenye akaunti inatapanya ile fedha, inakosa matuo katika jina la Yesu. Ninakomboa akaunti hii, ninaikomboa akaunti hii. Fedha zitapata matuo, zikiingia zitapata matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hazitatawanyika tena, hazitasambaratika tena. Ninaamuru leo kama Bwana wangu ishivyo, fedha hizi zipate matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana kuanzia leo yale mapando ya adui yaliyowekwa kwenye akaunti ya ndugu huyu, kwenye akaunti za fedha zake, yamekwisha kung'olewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na mapando ya nguvu za giza yaliyoshikilia amani. Amani ya mtu huyo haipo kwa sababu ya mapando ya uharibifu. Ninayang'oa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninang'oa mapando ya uharibifu katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, yanayoondoa amani ndani ya maisha haya. Mungu aliye hai, umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Roho Mtakatifu, mapepo yamepanda hali ya kukosa amani ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu ninang'oa pando la uharibifu la kukosa amani kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, hali ya amani ingie ndani ya maisha haya, hali ya amani ingie ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za mauti. Kuna mtu mmoja anajisikia kufa kufa, kuna hali kama inamvaa hivi, halafu anajisikia kama anakosa hewa, anajisikia kama hali fulani kama roho inamtoka. Leo ni mwisho, ninasema leo ni mwisho kama nabii wa Bwana, ninaitangaza hiyo hali kuisha. Hiyo roho ya mawazo ya kufa inaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Ninang'oa mapando ya roho za mauti ambayo yamepandwa ndani ya maisha haya. Ninang'oa mauti katika jina la Yesu. Ninang'oa mawazo ya mauti katika jina la Yesu ndani ya maisha haya. Yapo mateso adui ameyaweka kuleta mapando ya mauti, roho za mauti ninazing'oa kwa jina la Yesu, hazitasimama. Ninang'oa mauti, ninang'oa mapando ya mauti, ninang'oa mawazo ya mauti, ninang'oa msongo wa mawazo unaofikiri mauti, ninaung'oa Ewe shetani mlaaniwa, mwenyeji wa kuzimu, leo ninakulaani tena, ninang'oa makanywa yako, ninayakata magego yako uliyoyaweka ndani ya maisha haya, kukosesha amani, kuleta hali ya kukosa amani, hali ya mauti umeiweka ndani ya fahamu hii. Katika jina la Yesu ninakung'oa leo, ninakuangamiza leo, ninakuteketeza kwa jina la Yesu. Hautashikilia maisha haya tena. Ninatangaza maisha haya kuwa huru kuanzia leo. Maisha haya yawe huru kuanzia leo. Ninatangaza uhuru, hautaona hali ya mauti. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Kuna mtu alikuwa anaumwa na ananisikia wakati huu, halafu mawazo ya mauti yakawa yamemvamia, anaona kama atakufa hivi. Ninasema hautakufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu, na hiyo hali ya kujisikia hali ya umauti haitaonekana tena. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri uliotupa. Asante kwa ajili ya kung'oa kila mapando ya uharibifu. Roho Mtakatifu, yamkini yapo mapando ambayo hatujayataja lakini yamemshikilia ndugu huyu, nayang'oa kwa jina la Yesu. Ninayang'oa mapando ya kila aina kwa majina yake, mapando ya kila aina, aidha nayajua, aidha unayajua wewe unayenisikia, ama hauyajui, lakini adui ameweka mapando. Ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu, ninayabatilisha yale mapando katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea na maombi haya muda mwingine. Ninajua Roho Bwana amekuhudumia sana. Nataka ushike sadaka yako. Shika sadaka yako. Haya maombi sio maombi madogo, ni maombi yaliyobeba hazina ya maisha yako ya leo na ya baadaye. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake, ayawekee agano. Ile sadaka unapoweka unayakamilisha haya yote kuwa ya kwako. Unaikamilisha ibada ya usiku wa saa 9 kuwa ya kwako. Na nataka utakapoituma sadaka yako uniandikie kwamba unaikamilisha ibada ya saa 9 iwe agano. Ukishaandika hivyo, nikisema amina, tayari imekwisha kuwa kwamba yote haya yanakufuatilia wewe kiagano. Nataka uishike sadaka yako, manake maneno mengi pasipo sadaka bado hayajakamilishwa kuwa agano, ila maneno pamoja na agano, pamoja na sadaka, hilo ni agano. Na najua Mungu anaenda kufanya agano juu ya maisha yako kwenye kona ambazo adui aliweka mapando, hata yapanda tena. Kwa maana atakapotaka kurudi kupanda tena, iwe ni magonjwa, iwe ni kukosa amani, iwe ni chochote, atakutana na sadaka inayopiga kelele, sadaka ya agano. Adui ukiona anakupa uzito wa kutoa hii sadaka, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Muda mwingine unakuta ndani roho inasema nitoe kiasi kadhaa, halafu najikuta akili yako inakudanganya na kuna kitu kinakuongelesha kwamba usitoe hiyo amount, toa kitu kiasi kidogo. Hebu pigana na hiyo hali, ng'ang'ana. Ujue adui kama amekushinda kwenye maombi haya ambayo tumeomba, na hamna namna anaweza akayazuia, maana ameshakufikia. Anaweza akataka kupigana na wewe kwenye sadaka. Aidha usitoe ama utakayotoa utoe chini ya kiwango ambacho wewe ungeweza kukitoa, kile kilicho bora kitakachompendeza Mungu. Sasa hakikisha unapigana kwa hali wayo yoyote, hakikisha unapigana. Si kugarantii sana, sitaki kusema sana kwamba kutoa sadaka itakuwa ni rahisi kwa watu wote. Kuna wengine inaweza kuwa ni rahisi kwa ile neema, lakini kuna wengine inabidi wang'ang'ane, kwa sababu haya maombi ninaona kabisa ni maombi yasiyo ya kawaida ndani ya maisha yako. Kwa hiyo usipong'ang'ana unaweza kukuta kwenye kona hiyo ya sadaka ukapigwa. Kwa hiyo hakikisha unamshinda shetani kwa nguvu zote na kwa kung'ang'ana. Basi unaweza ukatuma sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, ama unaweza ukatoa sadaka yako kama hii lipa namba hujaizoea, kwa sababu hii lipa namba ni bure, kwa hiyo hauchajiwi makato, haukatwi. Lakini kama utasema nataka kutoa kwenye namba nilizozizoea, basi utatuma kwenye namba zile 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.